Ayuha zauj, ewe mwanamume, inna zaujata, hakika ya yule mke wako, tuhibu an taakula maa zaujiha, anapenda kula na mume wake. Yule mwanamke uliyemuoa anapenda kula pamoja na wewe. Baadhi ya wanaume hawana tabia ya kula na wake zao, hata akiwa ndani ya nyumba karudi mapema siku hiyo, mwanamume atatengewa chakula chake, alafu yule mama ambaye ni mke wake atakula yeye na wanawe, lakini yeye hana wakati wa kula na yule mke wake. Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha upendo baina yao. Unatakiwa ukae ule na mke wako shekhe. Tena inabidi wakati mwingine chukua tonge la chakula mlishe yule ambaye kwamba ni mke wako. Lakini haya yanafanyika wakati gani ya jamaa? Yanafanyika ikiwa yule mwanamke hajapata mtoto hata huyu mmoja. Mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa sasa, mmekuwa watu wapya sasa, basi pale huwa kila mmoja anafanya kitu ambacho cha kumfanya mwenzake ampende zaidi. Watu watalishana, watu watakimbizana, watacheza. Lakini mwanamke yule anapofikia mahala amezaa vijitoto, tena ikiwa mtoto ni hapa kwa hapa, wabaka bandua, baka bandua, mwanamke yule atatengwa yeye na wanawe. Tambua wewe kula na wanao na mimi nitakula peke yangu. Yule mwanamke anapenda ale pamoja na wewe. Watuhibu an tarahu bikathratin fil bait, lakini pia anapenda amuone mume wake mara nyingi katika nyumba. Awe saa zote yule mume anapatikana kwa wakati fulani, yule mwanamume. Watarghabu an yaakhudhaha hiya wa auladaha linusa, lakini pia mwanamke anapenda achukuliwe yeye na wanawe wapelekwe sehemu za matembezi. Hebu niambie, tangu umemuoa mke wako baada ya kuwa hajapata mtoto, alipopata mtoto ushawahi kumpeleka matembezi sehemu yoyote? Nazungumza na nyinyi wanaume wenzangu. Leo mwanamke kaolewa ndani ya nyumba kafikisha watoto watano, shehe, hajawahi kuchukuliwa kupelekwa sehemu yoyote, hajawahi kupelekwa hata outing hata siku moja. Lakini jirani yake huwa anakuja anamsifia, jana mume wangu bwana alinitoa mimi na wanangu katupeleka halapa, tumekwenda kuangalia wanyama. Baada ya kutoka pale tumeenda hoteli fulani pale Kilimanjaro, tumekaa tumekula. Hebu niambie, huyu mwanamke anajihisi vipi wakati huo? Wewe tangu umuoe ni yeye na wanawe humo ndani ya nyumba, hakuna hata siku wametolewa, wamebaki kama wafungwa tu. Wakitolewa labda mtu anakwenda nao sehemu fulani kufanya kitu fulani, anarudi nao tena. Ni jambo ambalo hana budi, lazima alifanye, ndo atatoka naye tena. Wakati anatembea naye itakuwa ni kama mtihani. Mwanamke akiwa yuko nyuma, mwambie utabaki peke yako, unatembea kama nini bwana, mimi nawahi, tutakutana huko. Sasa si ni mke wako, mbona wamkimbia shehe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mwanamke anapenda kula na mume wake, lakini mbali na hivyo anahitaji wakati yeye na mume wake. Mbali na hivyo anahitaji yeye na watoto wake watolewe ende wakatembee. Wacheni wanaume ubakhili, alafu pesa mnazitoa kwa watu wa nje ambao hawana maana. Na huo ndio ukweli shehe. Mtu anamfanyia ubakhili mke wake na wanawe, lakini huko nje ana vijisichana shekhe, vinamkwapua pesa, si mchezo shekhe. Akiambiwa kwa takiwa 10,000 kwa sababu alinda lile penzi, tayari zishatoka 10,000 bwana. Lakini mke wake ndani ya nyumba siku akisema mume wangu natamani 5,000, kuna kitu nataka. Wewe mshenzi nini? Huli humu ndani? Huvai humu ndani? Kuna siku ulilala njaa? Wacha ujinga wewe. Watu wanaangalia maisha, na huku nje anatolewa zaidi ya 5,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni wanaume wenzangu, lakini ndio ukweli wauma huo, vumilieni. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, la naqulu yakunu zawju fil baiti wala yakhruju wala yashabu asdiqaahu, wala hatusemi ya kwamba huyu mwanamume eti hafai kutoka nyumbani wala hafai kukutana na marafiki zake, hatusemi hivyo. Lakinna naqul, lakini tunayasema haya, ij'al li ahlika min nafsika nasiba, hebu jalia kwenye nafsi yako sehemu ya yule mke wako na watoto wako. Wa atihim min waktika juz'a, wape katika ule wakati wako sehemu fulani. Kuna wakati jaribu kukaa na ile familia yako, mucheke, mtie story, jaribu kutenga huo muda na familia yako.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, li Abdillah bin Amr, wa Abdillah mtoto wa Amr, wa inna li zawjika alayka haqa, na hakika ya yule mke wako juu yako pia ana haki kwako. Yule ambaye ni mke wako yule ana haki kwako. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo niloisoma imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5199, Muslim kaipokea kwa nambari 1159.